Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, na karibu katika mfululizo wa kipindi hiki cha Tunatekeleza, kipindi ambacho hutoa nafasi na fursa kwa taasisi, wakala na mashirika mbalimbali ya umma kuweza kueleza majukumu walionayo na jinsi wanavyoyatekeleza. Ninayekukaribisha katika mfululizo wa kipindi hiki cha leo, jina langu ni Joseph Bura, na leo tunaangazia taasisi ya mifupa Muhimbili MOI na huduma gani wanazozitoa. Na mgeni wangu katika kipindi hiki cha leo ni Dr. Respicious Boniface. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa hapa MOI. Kwa hapa Tanzania ukitaja MOI si taasisi ngeni sana. Dr. Boniface, karibu sana katika kipindi hiki.
Asante.
Hali ya utoaji wa huduma ikoje kwa sasa?
Naweza nikasema leo utoaji wa huduma ni nzuri. Kama mnavyojua ndugu mtangazaji, taasisi ya MOI ilianzishwa na sheria ya Bunge mwaka 96. Lengo la kuanzisha taasisi hii ikiwa ni kutoa huduma bora za kibingwa katika maeneo ya magonjwa ya mifupa, ajali, upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu, ili kuwezesha Watanzania kupata huduma hizi, ambapo kabla ya hapo ilikuwa wanalazimika kwenda kuzitafuta nje ambako ni gharama na sio wote walikuwa na uwezo. Kwa hiyo taasisi hii kazi yetu ndio hiyo, kutibu magonjwa ya ajali mbalimbali, mifupa, upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu. Kwa sasa hivi tangu ilipoanzishwa mpaka sasa hivi hali ni nzuri. 99% ya magonjwa haya sasa hivi yanatibiwa hapa MOI.
Naam, yanatibiwa hapa. Kwa upande wa vifaa tiba na uwezo wenu ukoje kuweza kuwahudumia huduma hizi ambazo umezitaja mkurugenzi mtendaji?
Asante ndugu mtangazaji. Huduma hizi uko sawa kabisa, zinahitaji miundombinu na vifaa tiba bora vya kisasa. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha serikali ya awamu ya 5 ambao sasa hivi ni mwaka wake wa 3. Lengo kubwa la serikali ya awamu ya 5 ilikuwa ni kuboresha huduma za jamii. Tiba ilikuwa ni kipaumbele. Naweza nikasema serikali hii imetekeleza kwa vitendo. Tumekuwa na uboreshaji wa miundombinu ya kutosha kutokana na support ya serikali. Ilivyoingia tu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alivyoingia madarakani, muda mfupi baada ya kuwa madarakani pale alileta hela. Sasa hizo hela zimeboresha miundombinu kwa sababu tumenunua mashine za kisasa zinazotakikana, tumeboresha, tumeongeza vyumba vya upasuaji, tumekuwa na uwezo wa kununua vipandikizi, implant kwa Kiingereza wanaita. Tumekuwa na uwezo wa kununua mashine za utafiti za kisasa zikiwemo za radiolojia na za maabara. Tumeweza kuongeza vitanda. Kabla ya hapo vitanda vilikuwa 150 tu na tulikuwa tuna share wards na wenzetu wa Muhimbili National Hospital. Kwa hiyo ukishakuwa huna sehemu ya kuwaweka hata ule upasuaji, kwa sababu sisi huduma zetu wagonjwa wetu 95% ni upasuaji. Kama una sehemu ya kuwaweka unawapiga tarehe, au kama wanalazimika basi watalala nje au chini, watu walikuwa wanalala chini kabisa. Sasa tumeweza kuongeza vitanda, vilijump ghafla kutoka 150 mpaka 340. Unaona? Tumeongeza wodi za wenye uwezo wa kulipia wale tunaita private na viongozi wa serikali, executive rooms zilikuwa hazipo. Sasa hii yote ndio maana nasema confidently kwamba 99% ya magonjwa yetu yanatibu hapa, kwa sababu sasa hivi tuna vipimo vya kisasa vya uchunguzi, tuna mashine za kisasa za theater, za usingizi, Tuna vipandikizi implant, tuna uwezo huo kutokana na support ya serikali. Kwa hiyo kwa kifupi hali ni nzuri, na ndio maana asilimia kubwa ya magonjwa yetu tunaya manage hapa.
Naam. Umetaja uboreshaji wa vifaa tiba vya kisasa kabisa, MRI na CT scan. Viko vya kutosha kiasi hicho, kiasi kwamba hatuna wasiwasi kwamba sasa mtu akipata tatizo anahitaji vipimo vya vifaa hivi vya kisasa kabisa, ana wasiwasi wa kwenda nje ya nchi? Na pengine na hali ikoje ya utoaji wenyewe, mmeshaanza kuhudumia?
MRI ishaanza, tushaanza. Huu ni mwezi wa 3 sasa tunafanya MRI. CT scan kesho tunaanza. Ilikuwa tulishakamilisha usimikaji, lakini sasa lazima hizi tiba lazima ziendane na viwango. Kidogo ilikuwa haijapasi ile test ya wale wana mionzi, mlango wake ulikuwa unapitisha mionzi. Lakini wiki iliyopita imepasi hiyo test.
Kwa hiyo kesho inaanza. Kesho tutaanza CT scan. Kwa hiyo sasa hivi patakuwa pana haja ya mtu kwenda kutoka nje ya eneo hili la Muhimbili, kwa sababu humu ndani tutakuwa tuna MRI. Sisi tunayo ya kwetu ya kisasa kabisa ambayo ina uwezo wa kufanya wagonjwa wengi kwa siku, kwa sababu MRI yetu inaweza kufanya wagonjwa 20 mpaka 25 kwa siku. Upande wa pili Muhimbili National Hospital ambako ni humu ndani wana MRI. Kwa hiyo humu ndani ziko MRI mbili. Tuna CT scan kubwa kabisa ya kisasa ambayo inaweza ikafanya wagonjwa zaidi ya 30 kwa siku. Pale humu ndani Muhimbili kuna CT. Kwa hiyo humu ndani kuna CT mbili, CT scan mbili, MRI mbili. Hapana sababu ya mtu kutoka. Kwa sababu kama sisi tunafanya wagonjwa 23 hapa na kule na kwenye 23, maana yake unazungumzia wagonjwa 50 kwa siku MRI. Na wagonjwa takriban 60 wanaohitaji CT scan. Hakuna mgonjwa atakayetoka nje ya Muhimbili, ambapo ndio lengo hasa la serikali. Lengo la serikali hii ni wagonjwa wasitoke katika vituo kwenda kwenye vituo vingine huko nje kutafuta nani.
Mkurugenzi mtendaji, kuwa na vifaa vya kisasa hivi ni jambo moja, lakini kuwa na wataalamu wenye uwezo waliobobea kuweza kuvitumia vifaa hivi kufanya uchunguzi wakagundua kwamba mgonjwa wetu ana tatizo hili na anaweza akatibiwa hivi ni hatua nyingine. Unao wataalamu wa kutosha kiasi kwamba unaweza kujivunia kutokana na vifaa hivi ambavyo serikali imeleta, na wataalamu wa kutosha unao
Wataalamu hawa bado kuna upungufu, lakini kwa hapa MOI naweza nikasema wanatosha kwa sasa hivi. Ila bado tunasomesha na serikali inasomesha, kwa sababu najua hizi huduma za kibingwa mafunzo yake ni ya muda mrefu, watu wanasoma miaka mingi. Lakini kwa sasa hivi hapa MOI, kwa mfano wataalamu wa radiology, radiologist wa MRI na CT scan kusoma, tunao madaktari wanne kwa sasa hivi. Kwa hiyo hawa waliobobea tunao wanne.
waliobobea?
Kwa hiyo hawa kwa sasa hivi wanafanya kazi, lakini bado tunasomesha wengine. Na bado hata hawa waliobobea tutawapeleka kwenye kozi nyingine za muda mfupi ili kuongeza utaalamu zaidi. Na vile vile ukishakuwa na vifaa hapa, ukishakuwa na vifaa vya kutosha hapa, mazingira ya kutosha kama hospitali za nchi zilizoendelea, inakuwa ni rahisi kuleta wataalamu kutoka nje wakaja wakafanya kazi hapa na wakafundishia wengine wataalamu wetu hapa hapa,
Kwa hiyo wataalamu wale wale mlionao wanaweza kuwafundisha wengine pia.
wakawafundisha wengine.
Mpango huo umeshauweka katika mkakati mzuri na mnaotekeleza.
Tushauweka na tunatekeleza. Yes.
Naam. Mtazamaji, kama ndo unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza, kipindi ambacho hutoa fursa kwa taasisi na mashirika ya serikali kuweza kueleza majukumu walionayo. Na leo hii tunaangazia taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI, taasisi ambayo tumekuwa tukijivunia kwa hapa Tanzania kwa upande wa kuhakikisha kwamba wanatibu masuala yote yanayohusiana na mifupa na ubongo pia. Na mgeni wangu katika kipindi hiki cha leo ni mkurugenzi mtendaji wa MOI, Dr. Respicious Boniface. Amesema kwamba wana vifaa tiba vya kutosha kabisa, MRI na CT scan pia, lakini na wataalam waliobobea. Anasema anao wanne. Pengine kabla hatujaendelea kumsikiliza daktari yeye mwenyewe, tuwasikie wabobezi hawa ambao amesema anao hapa MOI.
Kwa majina naitwa Bakari Ali Msongamwanja, ni mtaalamu wa utafiti wa magonjwa ya binadamu kwa kupitia mionzi na mawimbi sauti. Na kilichokuwepo nyuma yangu ni mashine ya CT scan. Mashine hii ina uwezo wa 128 cycle, kwa kitaalamu tunaita 128 slice. Kwa hiyo kwa mzunguko mmoja inaweza ikakata picha 128. Na mashine hii inaweza ikafanya vipimo tofauti tofauti. Inaweza ikafanya vipimo vya kuangalia ubongo, inaweza ikafanya vipimo kwa kuangalia moyo, inaweza ikafanya vipimo kwa kuangalia migongo na matumbo. Na hii mashine kwa hapa MOI ndo mashine ya kwanza kufika. Even though tuna mashine nyingi, tuna MRI, nadhani mmeiona hapo, tuna digital x-ray, alafu tuna CR pia x-ray na ultrasound, mashine mpya kabisa zote. Uwepo wa mashine hizi kwetu sisi wataalamu wa utafiti inatusaidia kwanza kabisa kuboresha huduma nzima ya kitafiti, hususani dhidi ya uchunguzi wa magonjwa ya binadamu kabla hajaenda kutafutiwa tiba. Kwamba mgonjwa anapokuwa anafika kwetu anahitaji vitu vingi avipate, hususani kujua nini shida ambayo imemleta hospitali. Kwa kupitia mashine hizi tunaweza tukajua magonjwa ya binadamu na kuweza kupata ufumbuzi. Hususani sisi tunadili sana na wagonjwa ambao wana shida ya mifupa na mishipa ya fahamu. Na hii mashine inafaa zaidi kwa upande wa mifupa. Hususani kwa upande wa utafiti, Upande wa uchunguzi hatuna haja tena kupeleka wataalamu nje. Hapa tumeshakamilisha, kwa sababu upande wa radiolojia kifaa kikubwa kabisa kwa utafiti ni MRI na CT scan basi, Na vyote vipo hapa.
Na vyote vipo.
MRI tuliokuwa nayo ni 1.5 Tesla ambayo ni suitable kabisa kwa kufanya vipimo vya cardiac. Nadhani mmeshuhudia wiki kama mbili zilizopita wataalamu wetu walifanya vipimo vya moyo hapa. Ni kipimo cha kwanza kufanyika Tanzania hii na wataalamu waliokuwepo hapo walifanya, na nadhani sio muda mrefu sana pia tutaenda kufanya CT scan ambazo zitakuwa zinatusaidia katika kugundua matatizo ya binadamu. Kwa hatutarajii tena kuwapeleka wataalamu nje au wagonjwa wetu kuwapeleka nje, zaidi wataalamu watakuja kufundishwa hapa hapa. Kwa wagonjwa wetu tunatarajia kuanzia sasa watapata huduma zote za utafiti hapa hapa nchini.
Mimi naitwa Dr. Majda Ahmed Ishaq, ni daktari bingwa kwenye taasisi hapa ya MOI ya mifupa, daktari bingwa wa mionzi. Kwenye idara yetu tuna madaktari bingwa wa mionzi wanne, niko na wenzangu wengine watatu. Idara yetu ilikuwa imeanza kama muda wa miaka 6 iliyopita kwenye taasisi ya mifupa. Lakini kwa serikali awamu ya 5 tunaishukuru sana, imetuwezesha kwa kutoka mwaka jana tumepata mashine mpya ya CT scan na MRI. Na toka mwanzo tulikuwa tunafanya X-ray na ultrasound. Kazi yetu ni kufanya utafiti wa ndani ya mwili wa binadamu, magonjwa ya kwenye mifupa au ya kwenye nyama za zinayowezesha, yani muscles, pamoja na mishipa ya damu. Na kitengo hichi cha radiology fani yake ni kubwa sana, ambayo sisi ndo tumeanza madaktari bingwa, sisi wote ni general, yani tuna cover kwa kila kitu. Lakini hii fani sasa hivi tunazidi sasa, tunataka kuzidi kuiendeleza kuingia kwenye specific, yani super specialization ambayo iko kwenye system nyingi ya mwili wa binadamu. Kwa sasa hivi wote tuko general radiologist wanne, lakini hapa tunachotaka kuendelea ni kwamba serikali yetu iweze kutuendeleza, kutusomesha, kwa sababu kwenye fani hii kuna kuja pia kuona kwa uchunguzi zaidi ya mishipa ya damu. Na tumeshaanza kufanya kama MRI, tumeshaanza kufanya MRI za moyo ambayo ndo changa kwanza, ambayo tunataka kuiendeleza zaidi, na pia tunataka kuja kuona kufanya mishipa ya brain pia ambayo itatuwezesha kujiendeleza. Kwa hivyo iko nafasi kubwa sana ya kujiongeza kwa kitaaluma. Na kwa sasa hivi tulikuwa kwenye ofisi ya zamani iliyokuwa ndogo, ila kwa sasa hivi tumehama kwenye ofisi yetu hii ambayo ni kubwa, imetuwezesha tunafanya kazi kwenye mazingira mazuri, na kama mlivyotoka mlivyoona mashine zetu mpya za CT na MRI. MRI imeshaanza kufanya kazi. Kwa mwezi tunapima karibu wagonjwa 400, na CT tunatarajia baada ya wiki moja na tutaanza kufanya kazi ambayo tunategemea wagonjwa wengi zaidi kuja kwa vipimo hivyo. Ultrasound tumefanya mara nyingi, na pia x-ray inaendelea kama kawaida, kwa sababu hii ni taasisi ya mifupa inatuwezesha, ni lazima vipimo hivi tunaita vya imaging au vya kuona ndani ya mwili kuwezesha madaktari wapasuaji kuweza kujua tatizo la mgonjwa na kuendeleza na kuwezesha matibabu sawa sawa. Kama hivi imaging mnazoziona hapa. Kwa hivyo hii ni tayari ambayo watoto waliokuwa wamelazwa wodini wana matatizo ya brain, ya ubongo, haijajulikana ni nini. Kwa hivyo sisi kazi yetu imaging kwa mashine kule zinapigwa, zinatumwa kwenye mtandao hapa. Tuna single via ambayo tunatizama na tunaandika ripoti, na siku hiyo hiyo au siku ya pili haichelewi zaidi, wagonjwa wanapata majibu yao na wanaendeleza na clinic. Kwa sasa hivi hakuna haja ya wagonjwa kwenda nje kabisa, ila tungeomba pia serikali kwa sisi wataalamu kutuwezesha kuendelea kutusomesha ili kwa vitu vingine tujiwezeshe zaidi ili tuweze kuikuzisha hii taaluma.
Naam, karibu tena mtazamaji wetu, bila shaka umefuatilia maelezo ya kina kabisa ya mtaalamu huyo wa hapa MOI. Mgeni wangu katika kipindi hiki cha Tunatekeleza kwa leo hii ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili MOI, Daktari Respicious Boniface tunaye hapa. Daktari, tumesikia maelezo ya mtaalamu huyu ambaye kwa kweli unasema mnajivunia wako wanne ambao wamebobea, na amesikia pia yeye maelezo yake kwamba wanahitaji serikali iendelee kuwaleta wataalamu ambao wanaweza wakakidhi idadi ambayo inahitajika kutokana na idadi ya wagonjwa mlionao hapa. Lakini vifaa tiba hivi mlivyonavyo, MRI na CT scan na vingine vya kisasa kabisa, tunajua vinatoka nje ya nchi. Sasa vikiharibika mmejipangaje daktari? Au vikiharibika ndio tunasimamisha huduma kwanza, tunaanza kukimbizana?
Asante mtangazaji. Ni kweli kama ulivyosema, ni vifaa vya kisasa na vinatoka nje ya nchi. Tuna changamoto ya mafundi ambao hapa kwetu wanaitwa biomedical engineer, lakini hata ukiwa nao hauwezi wakajua mashine zote, kwa sababu hizi mashine zinatengenezwa na kampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo sana sana watakuwa wanaweza kutengeneza zile troubleshooting basic services. Kwa hiyo tulivyojipanga, kwa sababu zimenunuliwa kwa gharama kubwa kwa fedha ya serikali na ni mashine muhimu, lazima tujitue na plani kwamba zisiharibike. Baada ya warranty period ikiisha, kuna kitu kinaitwa preventive maintenance contract na hao wenyewe wa supply wa mashine
Kuna mkataba maalum mengi.
ya matengenezo. Kwa hiyo mnakuwa mnaingia, tutaingia mkataba maalum na wenyewe walioleta. Kwa hiyo wao ndio inakuwa ni jukumu lao la kuja kuzifanyia service na kurekebisha chochote kilichoharibika. Watapanga wenyewe schedule, kila baada ya muda fulani wanakuja wanaziangalia kama kuna chochote kimenani. Sasa nyinyi mnakuwa tu ni kama tunakatia bima. Ndivyo tutakavyohakikisha tuna maintain hizi mashine zisiharibike.
Na zisiharibike. Lakini kulikuwa na changamoto pia ya upande wa huduma, vitanda vilikuwa vitoshi hapa MOI. Watu wamekuwa wakishiriki kitanda kimoja wagonjwa wawili, kiasi kwamba kulikuwa na hofu kubwa sana ya maambukizi ya magonjwa kutoka mgonjwa mmoja kwenda mwingine kwa sababu ya kitanda. Hali ikoje kwa sasa?
Kama nilivyosema, kama unakumbuka Mheshimiwa Rais alivyoingia, kitu cha kwanza ili jengo jipya lilikuwa halitumiki. Kwa hiyo kitu cha kati ya sehemu ambazo alifanya ziara mwanzoni kabisa ni ndani ya hospitali hii ya Muhimbili. Kwa hiyo alichofanya, alikuta wagonjwa kweli walikuwa wanalala wawili wawili, wengine chini kwenye magodoro. Alichofanya, aliagiza MSD peleka vitanda. Ndio maana nilisema mwanzoni kabisa kwamba vitanda vilishuti ghafla kutoka 150 mpaka 340. Swala la mgonjwa kulala chini au kulala wawili wawili sasa hivi MOI kwa kweli ni historia. Hata ukipata nafasi tembelea wodi zetu za general, kila mtu yuko kwenye kitanda. Achilia mbali wodi za private. Hilo alipo kabisa sasa hivi.
Halipo kabisa.
Alipo.
Na idadi hiyo ya vitanda 340 ndio idadi ambayo inakidhi au bado mnahitaji kuweza kupata idadi ya kutosha kabisa vitanda?
Naweza nikasema inakizi kwa sababu wagonjwa wetu kama nilivyosema mwanzoni wengi wanahitaji ni operation tu. Akija akafanyia operation atakaa siku mbili ataondoka, atawapisha wengine. Kwa hiyo vinaendana na namba ya vyumba vyetu vya upasuaji. Mheshimiwa Rais, mojawapo ya mafanikio ya serikali hii si tu vitanda, vile vile tumeongeza na miundombinu ambayo ni vyumba vya upasuaji. Tulikuwa na vyumba vya upasuaji 6, sasa hivi tunavyo 9. Kwa hiyo ile turnover ya wagonjwa kufanyia operation ni kubwa. Kwa hiyo matokeo yake kwa kweli hatujapata overflow ya hivi vitanda so far sasa hivi. Ndio maana nasema vinatosha.
Inatosha.
Lakini serikali bado inafanya juhudi za kufungua hospitali, kupanua service kama hizi katika maeneo mengine. Ndio uzuri wa serikali yetu. Unaona sasa hivi Benjamin Mkapa kule Dodoma wana uwezo wa kufanya hizi kazi. At least sio katika kiwango chetu, lakini wanafanya. Kwa hiyo wanaboresha hospitali za Bugando, hospitali za Kanda, hospitali za nini. Kwa hiyo hii yote itaendana na vitanda vyetu na hizo hospitali nyingine tutakuwa tumemaliza hii tatizo.
Tutakuwa tumemaliza hili tatizo. Pengine Daktari Boniface, kabla ya kuendelea na wewe, najua unayo mengi sana ambayo yamefanyika katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya tano katika uboreshaji wa huduma za afya na bajeti ya sekta ya afya bila shaka na imeongezeka maradufu, kwa hiyo tutaona hali ikoje. Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza na leo tunaangazia taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI, na mgeni wangu ni Daktari Respicious Boniface, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa hapa MOI. Na hebu twende kwenye wodi hizi tuone hali ikoje kama anavyoeleza Dr. Boniface, kama vitanda hivyo vikoje, lakini tumsikilize mkurugenzi ambaye anahudumia kwa upande wa wodi hizi tuone hali ikoje.
Kwa jina naitwa Fidelis Lucas Minja, ni kaimu mkurugenzi wa huduma za uuguzi MOI. Kama mnavyoona, hii ni moja ya wodi ambazo tulizokuwa nazo mpya katika jengo jipya. Awali tulikuwepo na idadi ya vitanda 180.
ambavyo kimsingi baadhi ya wagonjwa walikuwa wanalala chini. Hii ilipelekea mpaka baadhi ya wagonjwa kutoa huduma kwao ilikuwa ni ngumu. Lakini kwa sasa tunatoa huduma vizuri, kwa maana ya kwamba tuna vitanda vya kutosha. Sasa hivi tuna vitanda 340. Na si tu kwa wagonjwa tu waliokuwa wakilalamika huduma mbovu, hata sisi wenyewe wauguzi tulikuwa tunalalamika migongo, kwa sababu unafanya dressing kwa kuinama. Kwa wengi walikuwa wanapata matatizo ya mgongo, lakini kwa sasa hivi matatizo hayo yamepungua sana sana. Kwa niseme katika kipindi hiki cha awamu ya tano tumeweza kupata mafanikio makubwa sana katika idara yetu ya uuguzi. Niseme tu kutoka vitanda 180 mpaka 340 ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na awamu hii ya tano. Tuna huduma ambazo tunatoa za tiba kwa wakati, same day surgery, na tuna huduma ambazo tunatoa za dharura, ambapo mwanzoni tulikuwa tuko jengo la zamani, sasa hivi tuko jengo jipya. Niseme tu huduma zimeimarika kwa upande wa emergency, monitors zipo, ventilators zipo. Niseme tu kwa ujumla vifaa vipo ambavyo vinaweza kumsaidia mgonjwa anapopata dharura. Sambamba na hilo ni kwamba huduma zetu sasa hivi tunasema ziko juu kutokana na jengo jipya tulikuwa tumepata na vitanda kuongezeka. Wagonjwa wanapata huduma kwa wakati, hata wale wanaohitaji kufanyiwa operation huwa wanakaa muda mchache. Anapofanyiwa anapata huduma bora, hapati maambukizi akiwa wodini mpaka pale anapoondoka. Kwa dressing zinafanyika kwa wakati, dawa zinapatikana kwa wakati. Kwa niseme kwa sasa hivi tunajivunia sana kuwepo kwa awamu ya tano. Sambamba na hilo niseme tuna huduma zingine za private ambazo niseme tu huduma za wale waheshimiwa VIP tunatoa. Tuna level 6 kule, VIP wengi tu wamepita hapa wakilazwa, nafikiri na nyie ni mashahidi, hata Mheshimiwa Kigwangalla alipita hapa. Kwa niseme huduma zetu zimezidi kuimarika na tunaamini pia zitaendelea kuimarika kutokana na wauguzi wenyewe kujitambua kazi zetu ni nini, na hata yale malalamiko ya kwamba sasa hivi wauguzi hawatoi huduma nzuri kwa wagonjwa yamekwisha, kwa sababu vifaa tunavipata. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, vifaa nikiwa ninamaanisha pamoja na dawa. Kwa dawa zinapatikana kwa wakati, vifaa vipo. Kwa niseme tu awamu hii tumeweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa kweli imerahisika niseme kwa asilimia 99 kama sio 100, kwa sababu mgonjwa anapokuja anahitaji apate huduma kwa wakati. Sasa hiyo nayo ilikuwa inachelewesha sana kupata huduma kwa wakati. Kwa hiyo niseme sasa hivi kwa sababu vifaa tiba vipo, dawa zipo, wagonjwa wanapata huduma kwa wakati. Hata ule muda wa kusubiria operation umepungua sana. Lugha chafu kwa wagonjwa hakuna tena, na kama itatokea ni huruka ya mtu mmoja mmoja. Lakini ukisema kwamba lugha mgonjwa amepewa lugha chafu au ametukanwa na muuguzi, hiyo imekwisha kabisa.
Kwa jina naitwa Margaret Bahati Shembago, natokea Tanga Lushoto. Nimekuja hapa MOI kwa shida ya tatizo la goti. Nimefanyiwa operation, nimebadilishiwa kiungo cha goti. Huduma imekuwa tu nzuri, sasa hivi naweza kuchukua mazoezi mwenyewe. Natembea hapo pote hapa bila shida. Huduma ilikuwa nzuri sana sana, wametuhudumia vizuri, wametulisha vizuri bila shida aina yoyote.
Kwa mimi binafsi kutibiwa MOI yani naona ni sawa, kwa sababu hatuna haja ya kwenda nje ya nchi kwa sasa. Huduma zote za afya nzuri na bora zinapatikana MOI. Kwa hiyo narudia tena kusema tunamshukuru Rais kwa kuboresha huduma za afya. Vipimo vyote vinapatikana hapa, hususan kama mimi nimekuja hapa nimekaa, siwezi kusimama, nimetibiwa hapa kila kitu. Kwa hiyo naendelea vizuri na muda mfupi nitatoka hospitali kurudi kazini kwangu.
Naitwa Yokebeti Nkonya, natokea wilaya ya Mufindi. Nilikuja hapa MOI kwa tatizo la kichwa. Baada ya kuchunguzwa akasema nina uvimbe kwenye mfupa kichwani. Wakanifanyia operation siku ya Ijumaa ya tarehe 15. Namshukuru Mungu naendelea vizuri sana na huduma kwa ujumla ziko vizuri sana. Wametupokea vizuri, wametuhudumia vizuri. Kwa kipindi cha mwezi mzima nilikuwa nao wakinihudumia kama mgonjwa wa nje, lakini tangu Ijumaa wamenilaza. Naendelea na huduma, wanatuhudumia vizuri sana, tunashukuru sana. Mpaka sasa hivi naweza kutembea. Nilikuja siwezi kutembea mpaka nishikwe mkono, Lakini kwa sasa hivi naweza kutembea mwenyewe na naweza nikafanya shughuli zangu zote vizuri.
Magufuli, John Pombe Magufuli.
Mm. Mm.
Salamu zimefika.
Yaani salamu zimfikie kwa kweli.
Zinafika kabisa.
Asante sana.
Tunamwombea kila inapoitwa leo, ni baba yetu.
Mm. Mm.
Yaani tunamwombea. Tunashukuru pia hata kwa huduma yenu, hata kwa kuja
Asante sana.
Mm.
kututembelea. Mungu awabariki sana.
Haya, asante sana.
Kazi yenu ni njema, Mungu atawalipa.
Mm.
Tunafurahia dada yetu ataondoka mzima, na kwa hali aliyokuja na mpaka sasa hivi tunaona mabadiliko makubwa.
Kabisa kabisa. Sawa. Da.
Hatukutegemea. Pia tunashukuru Mungu hata kwa wale Wahindi waliokuja, tumepata faraja pia.
Ah,
Watu wanatoka hapo wanafuata India, sisi wametufuata.
Asante sana.
Ni jambo la
safi kabisa.
Safi sana.
kumshukuru Mungu kwa kweli. Mungu awabariki sana.
Haya jamani.
Haya.
Haya, asante. Naam, karibu tena mtazamaji, bila shaka umefuatilia maelezo hayo ya kina kabisa kutoka kwa mkurugenzi wa huduma za uuguzi na umeona hali ikoje katika wodi hizo. Na rejea tena katika mahojiano haya nikiwa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI, Dr. Respicious Boniface. Daktari, tumeona hali ikoje katika wodi na vitanda vya kutosha kabisa. Na mwanzoni katika maelezo yako ulisema kwamba mmeboresha huduma, lakini pia mbali na vifaa tiba hivi vya kisasa vilivyopatikana, pia mna wodi za kisasa kabisa kwa ajili ya viongozi wetu. Unamaanisha kwamba viongozi wetu hakuna haja ya sasa wao kuomba rufaa kwenda kutibiwa mataifa mengine?
Ni kweli ndugu mtangazaji. Viongozi wetu nao ni waadilifu na ndio maana wameteuliwa. Kwa hiyo wanafikiria zaidi, mtazamo wao ni katika kuokoa hela zisiende nje, zifanye mashughuli za maendeleo. Tunaamini hivyo. Sababu ilikuwa inawapeleka nje, sisi ndio tulikuwa tunaandika waende nje kwa sababu tulikuwa hatuna vifaa, tulikuwa hatuna uwezo wa kuwapa huduma na lazima akatibiwe. Lakini kama nilivyosema, sasa hivi 99% ya magonjwa ambayo yanahusu hospitali yetu tunayatibu hapa. Vile vile tuna wodi za kisasa nzuri kabisa za wao ambao kwa wakishafanyiwa sehemu ya kwenda kukaa na kuhudumiwa, kulazwa na kuhudumiwa. Tuna jumla ya vitanda 32 ambavyo viongozi wetu wanaweza wakakaa comfortable, na naweza nikasema ni pengine ni vizuri hata kwa sababu nimepata bahati hizo hospitali za India Apollo na nazijua. Wodi zao nazijua. Hivi vya kwetu ni vizuri kuliko, kuchukulia wodi ni nzuri kuliko hizo za Apollo India. Kwa hiyo viongozi wetu naomba niwahakikishie, napenda niwahakikishie kwamba kuna sehemu nzuri za kuweza kulala, kuna huduma nzuri. Kwa hiyo hamna sababu kabisa ya kuwa na wasiwasi na huduma zetu. Serikali ya awamu ya tano imeziboresha.
Dr. Boniface, sijui kwa upande wa sekta ya afya ya wataalamu wetu wa masuala ya tiba, huduma nzuri hizi na vifaa tiba vya kisasa mlivyo navyo mnafanyaje mikakati mlionayo pengine kuweza kufahamika katika mataifa yanayotuzunguka hapa Afrika Mashariki na nchi za Afrika ya Magharibi, kiasi kwamba pengine bado wanaendelea kwenda nje, lakini tuna uwezo mkubwa kiasi cha kuweza kuwahudumia?
Njia mojawapo ya kufahamika ni kutangaza kazi zenu. Kwanza muwe na kazi za ubora, sio msipate complication, kitu ambacho hicho tumekifanikisha. Namba mbili ni kwa sababu ni taasisi vile ni taasisi ya kufundishia, it's a university teaching hospital. Na nilivyokuambia hapa ni sehemu ya kufundishia ya chuo kikuu kinaitwa College of Surgeons of East and Central Africa. Kwa hiyo madaktari wa mbalimbali katika nchi za Afrika, madaktari bingwa wa mifupa na ubongo na mishipa fahamu wa nchi za Afrika, asilimia kubwa wanapita hapa kujifunza. Kwa hiyo hiyo peke yake hiyo wakirudi kule wanaitangaza. Alafu vile vile hawa wanaatendi mikutano mbalimbali ya kisayansi. Kwanza kwenye CV zao wanasema, afu wanasema experience walioipata hapa. Madaktari wetu na wenyewe wanahudhuria mikutano ya kisayansi. Wanaenda kule wana present kazi walizozifanya na vitu kama hivi. Vile vile tunafanya machapisho, tunachapisha katika machapisho katika journals mbalimbali ya kazi zetu tunazozifanya. Kwa hiyo hiyo inaitangaza kichuo. Vile vile tuna host mikutano ya kimataifa, watu wanatokaga nchi mbalimbali tunakuja kufanyia mikutano hapa. Nitatoa mfano mmoja mathalani, mwezi wa 11 mwaka jana tulikuwa na mkutano wa wataalamu wa ubongo na mishipa ya fahamu. Ile ilikuwa kama nani World Conference. Watu walitoka US, walitoka Europe, nchi za Afrika wamefanya hapa, na uzuri tukifanyika sisi mikutano tunafanya na live surgeries. Kwa hiyo participant wanapata, wanaona theater zetu wa moja kwa moja wanashuhudia.
Kwa upasuaji wa moja kwa moja mnashuhudia.
Kwa hiyo hiyo ndio inapelekea Taasisi yetu inajulikana kimataifa. Vile vile hata viongozi wetu nashukuru, wakienda kwenye mikutano yao, Mheshimiwa Waziri anatangaza kazi tunazozifanya. Kwa hiyo hivyo vyote ndio vinapelekea tujulikane kimataifa.
Na bila shaka mengine ambayo yanafanya wa viongozi wetu hasa wengine ambao wana uwezo wakiona kwamba ana tatizo pengine aende nje, ilikuwa ni pengine baadhi ya huduma zingine zilikuwa hazipatikani, pengine kwa mfano uvimbe kwenye ubongo ama pengine unataka kubadilisha goti, kuna tatizo, uwezo huo sasa upo. Huduma gani zingine ambazo umezianzisha ndani ya MOI katika kipindi hiki cha miaka mitatu?
Asante. Katika kipindi hiki nitataja huduma mpya ambazo zimeanza katika kipindi hiki. Kwanza, upasuaji wa magoti kwa kutumia matundu. Tunaita arthroscopy.
Ukoje huo?
Hauhitaji kufungua kinani, unatoa tu tundu dogo, alafu ni kama unatumia darubini, kwa hiyo unafanya kwa kutumia darubini. Hii mara nyingi watu wazima wanakata vitu vinaitwa tendon kwenye magoti zinakatika, au wana michezo wanaumia sana wanavikata. Kwa sasa tunatumia hiyo njia kulipia. Hii ilikuwa haifanyiki. Ilikuwa either tufungue kabisa, kidonda kinakuwa kikubwa ambayo inakupelekea mtu kupona kunachukua muda mrefu. Lakini sasa hivi ukija kwa hii tunayoifanya, una ni tundu dogo tu, kesho yake au kesho kutwa unaondoka na kwenda nyumbani. Unapona kwa haraka. Kwa hiyo hiyo tumeianzisha. Alafu huduma nyingine mpya tulianzisha uti wa mgongo. Zamani ilikuwa inabidi tufungue kidonda kikubwa vile vile. Lakini sasa hivi tuna uwezo wa kufanya operation ya uti wa mgongo kwa kutumia tundu dogo tu, tunaita minimum invasive spine surgery. Na yenyewe kidonda kinakuwa kidogo, matokeo yake uponaji wake unakuwa ni wa haraka. Zamani ilikuwa siku 6 mpaka 7, lakini sasa hivi baada ya siku 3 mgonjwa anakwenda kapona. Huduma nyingine mpya, kunyoosha vibiongo. Kuna watoto wanakuwa na kibiongo, mgongo umepinda kabisa, tulikuwa tunaona wengi anakuwa anaishi hivyo hivyo, au kama ana uwezo mpaka aende nje akatumia mamilioni ya hela, kwa sababu ile operation ya kunyoosha kibiongo inakwenda mpaka milioni 60, milioni 70 nje huko nje. Lakini hiyo tumeanzisha.
Inafanyika hapa hapa MOI.
Tunafanya hapa pamoja. Na matokeo yake yanakuwa excellent, mtu ananyoka kabisa, anakuwa kama mimi na wewe ndugu mtangazaji. Nyingine operation mpya ambayo tumeanzisha, huduma mpya ambayo tumeanzisha, same day surgery. Same day surgery maana yake sio lazima, hiyo katika kuutilize vitanda tulivyokuwa navyo vizuri na wagonjwa wasi spill over. Kuna operations nyingine sio lazima halale hospitali. Anakuja asubuhi, anafanyiwa operation, anapumzika kidogo, alafu anaondoka siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tuna chumba special kwa ajili hiyo, tuna theater special kwa ajili hiyo, na watu ambao wamekuwa assigned kwa ajili hiyo. Kwa hiyo mgonjwa anakuja asubuhi, anaondoka. Kwa hiyo hata vitanda vinaendelea kuwepo. Hiyo nayo ni huduma mpya tumeanzisha. Na hiyo ni kutokana na miundombinu, kutokana na support ya serikali ndio watu wameweza kutengeneza hayo maeneo. Nyingine tulichokianzisha, kuna upasuaji wa kuondoa vivimbe vya damu kichwani. Kwa Kiingereza wanaita cerebral aneurysm kwenye ubongo.
Ubongo.
Ile ilikuwa mgonjwa ukija ni sisi tulikuwa tunatoa tu huduma ya kwanza afu tunasubiri kukuombea kibali cha kwenda nje. Na huko nje serikali italipia ni milioni 80, milioni ngapi. Na ilikuwa ikichelewa sana inapasuka, vinapasuka mara ya pili wagonjwa wanapoteza maisha. Lakini sasa tangu mwaka jana kwenye ule mkutano niliokuambia ule wa kimataifa tuliofanya, na kutokana na tulikuwa hatuna darubini, kwa sababu kufanya ile operation inabidi uwe na darubini maalum ya kuangalizia. Sasa tumeinunua kwa fedha za serikali. Kwa hiyo walivyokuja wataalamu hapo kwenye mkutano wakatumia vile vifaa na ile darubini, wakafundisha wataalamu wetu hapa, tumeanza kufanya. Nyingine vile vile tumeboresha njia za kutoa dawa za ganzi. Zamani nusu kaputi sio neno zuri, sisi tunapenda dawa za ganzi kwa sababu wakati tunafanyia. Kwanza tulinunua mashine mpya za kutolea hizi dawa za usingizi mpya, brand new. Alafu vile vile tumeanzisha tekniki mpya. Kwa mfano kama unafanya operation za mikononi huku, hakuna sababu ya kulala kama unafanya operation ya mkono. Sisi tunachokifanya tuna block tu ule mshipa fahamu. Kwa hiyo unafanya operation, kama unataka kusoma kitabu, unataka kusoma gazeti, unaweza. Na hiyo sasa inaendana na hii same day surgery, kwa sababu wagonjwa wengi wakuja na kuondoka siku hiyo, tuna prefer technique. Kwa sababu anatoka anaingia anafanyia huko anaona, afu akitoka anapumzika tu kidogo anakwenda nyumbani.
Kwa hiyo hizo ndio huduma mpya tulizozianzisha.
Huduma mpya. Mkurugenzi Dr. Boniface, pengine kabla hatujaenda mbali sana na katika maelezo mazuri haya hili la same day surgery, pengine twende moja kwa moja mtazamaji theater kule kwenye chumba cha upasuaji na tuone pia hii same day surgery inafanyikaje, tuwasikie wataalamu wenyewe wanaosimamia vitengo hivi ili baadaye tutarejea kutoka tupate maelezo ya kina pia kutoka kwa Dr. Boniface, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya mifupa Muhimbili MOI.
Karibuni sana. Mimi ni kiongozi katika wodi hii ya Same Day Surgery, tiba kwa wakati, ambapo mgonjwa anakuja akitokea nyumbani, tunampokea, anaandaliwa hapa hapa. Baada ya hapa tunampeleka kwenye chumba cha upasuaji, halafu anarudi tena hapa hapa, anakaa kwa masaa machache, anaondoka kwenda nyumbani. Kwa sasa wodi yetu ina uwezo wa kupokea wagonjwa kuanzia 5 mpaka 7 kwa siku, na bado tuko kwenye ule mkakati wetu wa tiba kwa wakati. Kwa hiyo cases tunazopokea mpaka sasa hivi ni nyingi, yaani wagonjwa wetu bado ni wengi sana, ndio maana imeanzishwa huu mkakati wa tiba kwa wakati. Toka tumeanza kufanya hii kazi ya tiba kwa wakati imerahisisha tuseme ile foleni ya wagonjwa, ule msongamano ambao ulikuwa unasubiri kufanyiwa kila siku, unampa mtu appointment alafu ndo anakuja anafanyiwa. Lakini hii imerahisisha kwa sababu mtu anakuja kliniki, anaambiwa kwamba tunafanya, anakubali, tunasainishana, tunamwandaa, tunampeleka theater, na madaktari wapo kwa kazi hiyo wa same day surgery kila siku. Mgonjwa anakuja, mara nyingi wagonjwa wetu wanapokuja anajua tatizo. Kwa hiyo anapoambiwa kwamba tatizo lako ni hili, ni dogo, ambalo linaweza likafanyiwa upasuaji wa mara moja, sio lazima ulazwe. Na wagonjwa mara nyingi wako tayari, wana utayari sana wa kufanyiwa kile kitu kwa mara moja na kuondoka kwenda nyumbani.
Mimi kwa majina naitwa Priska Freeman Tarimo, ni afisa muuguzi niliyobobea mambo ya chumba cha upasuaji. Na hapa tulipo tuko ndani ya chumba cha upasuaji, moja kati ya vyumba vya upasuaji MOI. Tuna vyumba 9 kwa ujumla wetu, na hiki ni kimoja kati ya vyumba 9. Kwa jina lake tunaita table 5, chumba cha 5 cha upasuaji. Na chumba hiki ni maalumu kwa ajili ya upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu. Na hapa tulipo, kama tunavyoona katika chumba hiki, tunaweza tukaona maendeleo na ufanisi mkubwa wa awamu ya serikali yetu ya 5. Kama tunavyoona, tuna darubini mpya kabisa ya kisasa ambayo imegharimu kiasi kikubwa sana cha fedha, na yote hii ni juhudi ya Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 5. Kazi ya darubini hii inafanya kazi kubwa ya kuweza kutimiza malengo ya upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu pamoja na mishipa midogo midogo yote ambayo inaonekana kichwani. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona kwamba ni furaha kubwa, na zaidi sana imetusaidia sana kupunguza idadi kubwa ya wagonjwa waliokuwa wanakwenda nje, kwa sababu kifaa hiki hatukuwepo nacho. Kwa hiyo Watanzania tunayo furaha kubwa kukipata, na madaktari wetu wamekuwa wakitenda kazi yao kwa ufanisi, maana tayari wana uwezo wa kuona hata kile kidogo ambacho tulikuwa hatuwezi kuona kwa macho yetu ya kawaida. Lakini zaidi ya hapo, tumeweza kupatiwa vitanda vya thamani kubwa, vitanda vya upasuaji ambavyo vimeweza kupatikana 9 katika tebo zetu 9, na tunaposema kwa sasa tuko vizuri na tunafanya kazi zetu vizuri, maana vitendea kazi tunavyo. Hivyo basi Watanzania tunaendelea kuwakaribisha katika eneo letu la MOI, sehemu ambayo tunajivunia ufanisi mkubwa wa kazi tunazozifanya na matokeo makubwa ya wagonjwa wetu. Kwa hiyo mimi ningewashauri Watanzania kwa kweli, nyumbani ni nyumbani, karibuni MOI, tuna uwezo wa kufanya matatizo yote ambayo tunayo na magonjwa yote tulionayo kwa sasa.
Naam, karibu tena mtazamaji wa TBC1. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza, kipindi ambacho hutoa fursa Kwa taasisi, mashirika na wakala za serikali kueleza majukumu walionayo na masuala mbalimbali wanayoyatekeleza kwa ajili ya manufaa yako wewe mtazamaji wetu ambaye ni mwananchi mlipa kodi wa Tanzania uweze kunufaika. Mgeni wetu katika kipindi hiki cha leo ni Dr. Respicious Boniface. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya mifupa Muhimbili MOI, na ndio tunaye hapa. Muda unakwenda kwa kasi, pia muda si rafiki sana. Umetoka kumtazama wataalamu wale wale ambao wanatoa huduma ya upasuaji katika vyumba vya upasuaji. Daktari, unadhani uwekezaji huu mkubwa ambao umefanywa na serikali, CT scan, MRI na vifaa tiba vya kisasa kabisa ambavyo vimeletwa na wataalamu waliobobea ulionao hapa, uwekezaji huu utakuwa umesaidia kwa kiasi gani kupunguza ile rufaa ya wagonjwa kwenda nje ya nchi na kwa upande wa gharama pengine, na nini zaidi kiweze kufanyika ili kuweza MOI iweze kuwa na nguvu zaidi?
Okay. Naishukuru serikali, uwekezaji huu umeokoa kwanza maisha ya Watanzania, ambao ndio swala kubwa la serikali, hata kabla hatujasema mambo ya hela. Wagonjwa waliotibiwa, waliopona kwa uwekezaji wa serikali ya awamu ya tano ni faida kubwa sana. Na hakika Mheshimiwa Rais na watu wenyewe wahusika wanaishukuru serikali kwa hilo. Kuja katika family level ni kwamba maisha ya watu yameokoka. Kama nilivyosema, 99% sasa hivi ya magonjwa tunayatibia hapa. Nilikuwa nataja gharama ndogo ndogo tu za operation moja moja kwenda, lakini utaona kabisa ya bei rahisi kabisa ambayo ilikuwa inapelekwa nje. Ukienda nje ya bei rahisi kabisa, kama utatumia ukisema hapa nitaweza si chini ya milioni 15, hicho ni kitu kidogo. Na nyingi za kwetu zilikuwa zikienda kule unakuta ni milioni, kuna anatumia milioni 30, 40 mpaka milioni 80. Na ni wagonjwa wengi ambao wanafanyiwa hapa. Kwa hiyo hela zilizookolewa siwezi nikasema ni kiasi gani, lakini ni nyingi na bado zitaendelea kuokolewa nyingi. Umeniuliza sasa ni kwamba tuna mtazamo gani huko baadaye.
Naam. Katika kwa maelezo hayo ya kina na nadhani kwa sababu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo unaitazamaje taasisi ya MOI?
Taasisi ya MOI naitazama kwamba naweza nikasema naiona kama ina bright future, especially na support ya serikali hii iliyopo. Tunategemea bado tuna 1%, 1% bado ni kubwa, ambako bado watu tunalazimika kuwapeleka nje, hatujafuta moja kwa moja, lakini ni 1% tu. Tunategemea kupata vifaa zaidi vyote vinavyotakikana ili mambo ya kwenda nje yawe sifuri. Huo ndio mtazamo wetu na naamini itatokea hivi karibuni.
Dr. Boniface, ukisema kwamba vifaa tiba viweze kuboreshwa, kwa mfano kifaa kipi kwa upande wa changamoto mlizonazo kwa sasa, vifaa gani ambayo unadhani kwamba serikali ikisikia sasa iwaongezee vifaa hivi ili tu hata hiyo 1% ambayo mnawapeleka wagonjwa wetu nje
Exactly.
iishe kabisa?
Okay. Kuna kitu fulani kinaitwa digital subtraction angiography. Hii ni mashine ambayo inaona mishipa yote mikubwa kichwani, tunaita 3 vessel. Alafu tuna vifaa vingine vinavyoendana na kitu vinaitwa fluoroscopy. Tuna kwa ujumla tunaita angiosuit. Hiyo yote gharama yake inaweza ikafika kwenye bilioni 6. Ikipatikana hiyo 1% tukawa tumemaliza. Na kuna kitu kinaitwa ni vifaa vya upasuaji wa ubongo, inaitwa CUSA machine, ambayo gharama yake na yenyewe inakwenda kama 3 bilioni hivi. Kwa hiyo toto hapo tunazungumzia kama 9 bilioni, bilioni 9.
Bilioni 9.
Ikipatikana hivyo comfortably tutakuwa mtu aendi nje. Kwa sababu ukishakuwa na, kama nilivyosema, ukiwa na vifaa vyote hapa, kama tatizo ni weledi kidogo, comfortable unaweza ukamlipia mtu ndege akaja hapo, ukamlipia hoteli which is cheaper, akafanyia wagonjwa hapa na akafundisha wataalamu wetu hapa. Kwa hiyo unakuwa una sababu ya kupeleka nje. Lakini naamini kwa serikali yetu hii serikali yetu haiogopi kwenye initial investment ambayo baadaye inakuja inaleta faida. Serikali yetu ya awamu ya tano ina uthubutu huo, haiogopi kuweka initial investment. Ndio maana walivyoingia tu walileta hela nyingi zaidi ya hizo nazozisema. Kwa hiyo na mara nyingi wenzetu nchi zilizoendelea ndivyo walivyofanya, wale wana invest initially afu wanapata faida baadaye.
Faida zinakuja baadaye.
Sasa
Kwa kuokoa maisha ya watu na kuokoa fedha nyingi baadaye.
naam, uwekezaji mkubwa ambao unaweza kuleta manufaa kwa baadaye. Lakini kwa upande wa wataalamu, vifaa hivyo ambavyo vipo unahitaji kwamba viweze kuongezwa na serikali, wataalamu hao watapatikana kwa kiasi hicho pia?
Uzuri hao tulionao wametrain. Hata hivyo vitu wamejifunzia huko nje wakati wana. Kwa hiyo wanachokifanya wakati tuko kwenye process ya kuvinunua, sisi tunachokifanya sasa inakuwa ni juhudi yetu, jukumu letu. Tunawapeleka, tuna institution ambazo tuna collaborate nazo uzuri, ziko nyingi tu. Tunazo za India, tunazo za Marekani, tunao ya China ambayo tumeipata kwa msaada wa Mheshimiwa Rais, inaitwa Peking University International Hospital. Kwa hiyo ni rahisi kuwapeleka watu kule wakati vile vinakuwa shipped. Mtu akikaa kule kwa miezi mitatu tu inamtosha kumremind. By the time vinakuja vifaa na wao wanakuwa wameshakuja. Alafu tunatumia ile stage ambayo tumekuwa tukifanya. Mwanzoni, wakati wa kufanya mwanzoni tunaalika wataalamu, wanafanya na wenzetu kujikumbusha, baadaye wanaondoka. Basi tunapiki, tunaenda.
Naam, tunaendelea. Dr. Boniface, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya mifupa Muhimbili MOI. Taasisi yako kama walivyotaja mwanzoni kwamba kazi kubwa ni kwa kufanya upasuaji kwa upande wa mifupa. Sasa tunafahamu kuna ajali nyingi sana nchi yetu kutokana na pengine hali ya miundombinu, lakini pia vijana wetu wamejiajiri katika sekta ya usafiri wa pikipiki, maarufu bodaboda. Ajali ziko nyingi sana. Sasa hivi kwa upande wa damu, mna damu ya kutosha hapa MOI?
Kwa upande wa damu kwa kweli ni ipo, lakini bado ni changamoto kwa sababu inatumika sana kama ulivyosema. Operation zetu karibia zote, hata achilia mbali za ajali. Hapa tunatoa mauvimbe, operation za uvimbe vichwani, uvimbe, kansa za kwenye mifupa, kansa za kwenye vichwa. Hizo zote ni zinahitaji damu. Naweza kusema operation zetu zote zinataka damu. Kwa hiyo kila mgonjwa anaingia theater, kwa hiyo damu bado ni changamoto. Kwa hiyo tunatoa wito, kwa sababu damu hainunuliwi wala hakuna kiwanda cha kutengeneza damu. Bado tunaendelea kutoa wito watu waendelee kujitolea kutoa damu. Kujitolea kutoa damu baadaye inaweza ikakuja kama ndugu yako, itamuokoa Mtanzania mwenzako, na labda inaweza ikakuokoa wewe, kwa sababu ikitolewa na wewe kwa benki yetu, kisha watu wakijitolea, benki yetu itakuwa na damu za kutosha. Kwa hiyo upatikanaji wa damu kwenye hospitali zetu hautakuwa tatizo. Swala ni watu kujitolea tu kutoa damu, kwa sababu hazitengenezwi.
Damu hazitengenezwi.
Hazitengenezwi, ni watu kujitolea kutoa.
Naam. Na bila shaka kwa maelezo hayo Watanzania watakuwa wamekusikia taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitolea kuweza kutoa damu. Ni ombi lake mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya mifupa Muhimbili MOI, Dr. Respicious Boniface katika kipindi hiki cha Tunatekeleza. Mkurugenzi, muda wetu si rafiki sana. Kwa upande wa changamoto hizi umetaja kwamba bado mnahitaji damu, lakini pia watu waweze kujitolea. Sasa sijui unapowekeza uwekezaji mkubwa wa vifaa tiba hivi vya kutosha na aina mpya ya huduma mnazoanzisha inahitaji watu ambao wanahitaji kufanya kazi kwa ufanisi sana. Sasa sijui umeboresha maslahi ya watu ambao unawaongoza kwa kiasi gani ili waweze kuwa na huduma nzuri kwa wagonjwa wetu?
Tunachokifanya lazima kweli watu wawe motivated. Watu wasipokuwa motivated, hata utendaji kazi hautakuwa mzuri. Kutokana na mapato tunayopata, angalau sasa hivi tuna wagonjwa wa bima ya afya, tuna wagonjwa ambao wana uwezo wa kulipia kama private. Sasa hiyo inatusaidia kupata ile internal generated income. Kutokana na ile internal generated income tunatoa posho zile za wafanyakazi za masaa ya ziada, au mtu kama anataka kwenda kwenye mafunzo ya muda mfupi, seminars, hizo zote ni motivation. Tumekuwa tukilipia hizo. Na tunategemea kadiri watu wengi watakavyojiunga na bima ya afya sasa hivi, kwa sababu serikali inataka kila mtu awe na bima ya afya. Kwa hiyo manake ile internal generated income itaongezeka, kwa hiyo tutaboresha maslahi zaidi. Vile vile najua serikali vile vile yenyewe iko katika mpango wa kuboresha maslahi ya wafanyakazi, nikizungumza mishahara. Kwa hiyo sisi tutasaidiana na serikali katika kuhakikisha wafanyakazi wanakuwa motivated ili kazi iwe ya ubora kama tunaotaka.
Naam, kama tunavyotaka. Tukamilishe na hili. Kuna ukizungumza na baadhi ya watu wanasema kwamba hasa vijana ambao wanapata ajali barabarani bodaboda, bwana, ukishapata ajali ya mguu ukienda MOI kama ni mtu wa bodaboda wanaweza kukufanyia huduma si sahihi sana, wanaweza kukata mguu hata kama hufai. Hili likoje pengine kwa tafsiri?
Mimi naomba niwaambie watu hiyo tafsiri ni uongo, sio kweli, hizo ni rumors. Sisi katika ufundishaji tulivyofundishwa, maadili yetu ni kwamba unajitahidi kuokoa kiwango cha mtu kadri unavyowezekana. Kwa hiyo hata kama Kuna wale wanakuja maumia sana, kwa mfano tairi limekata, kila kitu kimesagika sagika. Ukimpokea unaona kabisa uwezo wa hii sehemu kukaa ni mdogo, kuishi ni mdogo kwa sababu umesagika sagika, tunaita crush injury. Lakini pamoja na hayo, huwaga tunajaribu kutoa nafasi. Angalau atakaa kwa masaa 12 tunaangalia. Pakionyesha sasa dalili za kuoza, hapo inabidi tukate, kwa sababu tusipokata hiyo sehemu maana yake itamuua huyo mgonjwa. Uchafu utatoka pale, utasambaa mwilini, atakufa. Lakini kusema kwamba ukija anakatwa moja kwa moja mguu, naomba watu wasiwe na wasiwasi huo. Sisi maadili yetu yanatuambia tuokoe kiungo mpaka dakika za mwisho, tunapambania hicho kiungo mpaka itakaposhindikana basi. Ikitoka ina maana yake ilibidi kitoke.
Watanzania waamini kwa kiasi gani sasa?
Kwa asilimia zaidi ya 100.
Nikushukuru sana mkurugenzi.
Asante, asante.
Nikushukuru sana pia mtazamaji wetu kwa kushiriki nasi katika mahojiano hayo. Umefuatilia vyema kabisa tangu mwanzo tunaanza kipindi hiki cha Tunatekeleza kwa siku ya leo. Tumeangazia taasisi ya mifupa Muhimbili MOI, na mgeni wangu ni Daktari Respicious Boniface, ni mkurugenzi mtendaji wa hapa MOI, na bila shaka umefuatilia vyema kabisa maelezo yake. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, jina langu ni Joseph Bura, ni kutakia wakati mwema. Tukutane wakati mwingine katika kipindi cha Tunatekeleza.